Kaka karibu Mzinga, eti ni kina nani wamechukua ubingwa?
Wananchi!
Kaka bado hawajasikia vizuri, umesema ni kina nani wamechukua ubingwa?
Wananchi!
Namna hiyo, yani watoto wa Jangwani wamemfunga Simba, wamemfunga na Azam na ubingwa wamechukua watoto wa Jangwani.
Watoto wa Jangwani wana hatari.
Namna hiyo, yani kiufupi nyinyi Simba na Azam.
Tambeni pande zenu, pande zetu hamtambi.
Hiyo imeenda pale unapokuwa unapelekewa moto na Yanga.
Hakuna kuomba maji.
Watoto wa Jangwani wana hatari sana.
Mabao ya kurujuani yanafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Magoma, eti Magoma mdomo koma, yani Yanga ya sasa hivi.
Wasipokufunga wao, utajiweka mwenyewe.
Namna hiyo, kwani mashabiki wa Simba na Azam umewasikia wanasemaje?
Hatuji katika mechi zenu.
Kuna Pacome, kuna Dube, kuna Maxi, kuna Ibra Baka.
Yanga hii unaifungaje kirahisi?
Hauwezi kuifunga Yanga wewe Simbilisi, halafu wewe Simbilisi una Debora, eti unategemea kuifunga Yanga.
Yanga Afrika inafungwaje?
Hauwezi kuifunga Yanga halafu kaka Mpenja, mimi niko huku mkoani, vipi huko Dar es Salaam kukoje?
Dar es Salaam ni ya kijani na njano.
Namna hiyo, popote mlipo nyinyi watoto wa Mudi,
Sikiliza sauti za wananchi.
kwa umakini wa hali ya juu zikisema
Yanga bingwa inafungwaje?
namna hiyo, Simbilisi na vijana wao wa kwaya
Simba wanachapwa hapa.
tena wanachapwa na wale waliowaita wazee.
Hii ndio maana ya ubaya ubwela.
Si walisema wamesajili vijana, sasa mbona wanalia?
Simba anagongwa msumari, Simba anakula bomba.
Haya sasa, semaji la wanachimba, tupe maneno.
Mimi binafsi nimefungwa, lakini ninayo furaha kubwa.
Hiyo ni uongo bwana. Kwa sababu gani?
Basi linaondoka la wachezaji, mashabiki wanawapigia makofi wachezaji.
Wakati huo umeshafungwa kimoja.
Inakera kufungwa.
Sasa kama inakela, kwa nini umesema una furaha wakati umefungwa? Kwa nini?
Tuna timu bora, tuna timu nzuri mno.
Wewe wacha kutudanganya, timu bora mnafungwa.
Hii Simba sio ya kawaida Diego. Hii Simba itakuja kufanya balaa kubwa mno.
Lini wewe ndo mnako kimbilia saizi eti ho tuna timu bora, wakati sisi Yanga tumeshawafunga?
Hapa ninakwambia Valentino Mashaka Mashaka hajacheza. Hapa Kijili ameingia sabu. Kaka, timu tunayo.
Sawa, timu mnayo, lakini tumeshawafunga.
Wewe uone kama ni ubaya ubwela huo? Ubaya ubwela.
Simba na Yanga makao makuu yao ni wapi?
Makao makuu ya Simba na Yanga ni Kariakoo Jangwani.
Namna hiyo. Na leo tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Timu ni Yanga, machampioni wa soka la Tanzania dhidi ya mnyama mkali Simba.
Namna hiyo, Baraka Mpenja, bila kusahau Dar es Salaam kuna joto.
Hakika joto la Dar es Salaam ni kubwa, lakini mechi yenyewe ina joto kubwa kuliko jiji la Dar es Salaam.
Namna hiyo, bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigijara screen protector.
Anadaka vizuri kabisa. Twende katika tukio la pili.
Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, Prince Dube! Imekula nguzo ile.
Uchawi upo, Ayubu Inju kwako studio.
Kwenye nafasi nzuri sana anaekewa Prince Dube, anachagua pa kupeleka mpira, lakini unasaliti kile ambacho alikihitaji.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la tatu.
Steven Desse Mukwala, side net.
Twende kwenye tukio la nne.
Shadrack Mokoko cross, Musa Kamara, super duper goalkeeper catching fantastic.
Twende kwenye tukio la tano.
Pacome Zouzoua anafanya ubaya mwingi sana. Pacome Zouzoua, line two anasema ni offside.
Ayubu Hinju kwako studio.
Pasi kwa Prince Dube, lakini wakati anaondoka line 2 akapeleka kibendera juu, kiamini kwamba ni offside.
Twende kwenye tukio la sita.
Inawekwa ndani katika nafasi leo. Musa Kamara acheza mpira wa baka, anaanzisha haraka.
Mambo ni moto kweli kweli. Twende kwenye tukio la saba.
Yanga wanachukua boli tena, Stephane Aziz Ki Master kiweka pasi tamu, sweet pass, Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli
Anashindwa kutumia nafasi. Twende katika tukio la nane.
nipe mali, kaitupa tena kwa Pacome Zouzoua, inapenyeza nafasi nzuri sana ile. Oh,
Tayari mnyama Simba ameshafungwa goli la kwanza.
Sikiliza sauti za wananchi.
Hizo sauti zikisema
Yanga hii unaifungaje kirahisi?
hadi sasa dakika ya 45.
Dar es Salaam ni ya kijani na njano.
Namna hiyo, tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Pacome Zouzoua akaitupa pasi tamu ile, Dube akaitupa kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli hakucheka na Simba akamchinja.
Simba wanachapwa hapa, Simba wanagongwa msumari
Bila shaka twende katika tukio la 9.
katika kuattack 4 kwa 4. Edwin Balua standard tackling super duper defender Ibrahim Abdullah Ibra Bacca.
Ayubu Hinju kwako studio.
Akiwa kama mlinzi wa mwisho kwenda kuondosha hatari, anafanikiwa kugusa mpira,
Ibra Bacca, twende katika tukio la 10.
Nafasi nzuri kwa Simba, anaweka ndani kule, bado ni Kaiko.
Mambo ni moto. Ayubu Hinju kwako studio.
pasi ya upendo, akageuka Steven Mukwala isha kushambulia, lakini Djigui Diarra
Anacheza kwa uzuri kabisa. Twende katika tukio la 11.
Oho, profesa anamwekea Stephane Aziz Ki, Master Key ndani ya penalty area. Referee anasema
Eti anasema sio penati. Twende katika tukio la 12.
wacha tuone. Stephane Aziz Ki imemponyoka goalkeeper, anacheza tena,
Twende katika tukio la 13.
anaificha, anapenyeza kumtafuta Stephane Aziz Ki, anajaribu kuweka mpira ndani kule, ni offside.
Refa anasema Ayubu Hinju kwako studio.
very tight, very very tight, alikuwa katika eneo sahihi Stefane.
Lakini refa anasema ni offside. Twende katika tukio la 14.
Funga funga Fred, inamkuta Kijiri sasa katika nafasi ile pale, mwamuzi anasema nyanyuka, goli pigwe.
Namna hiyo Baraka Mupenja.
Dakika 90 zimemalizika,
Mnyama Simba ametolewa nusu fainali.
dakika 90 za nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Yanga 1 Simba 0.
Naona zawadi yenu msimu ni nafasi ya 3.
Ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho.
Kwa hiyo mmekubali. Hivi kuna nini nyinyi Simba mkiwa nafasi ya 3 na Azam akiwa nafasi ya pili?
Anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho.
Sasa mnakwenda kwenye kombe la shirikisho wakati mlisema kombe la shirikisho baya.
Kombe la shirikisho sio baya.
Wewe semaji, alafu mlisema ni mashindano ya watu ambao wamefeli.
Ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Hilo sisi Yanga tunalijua, ila wanasimba walisema na wanasema kwamba shirikisho wanaenda watu waliofeli.
Achana maneno ya wapuzi wewe.
Hivi kuna kitu ambacho hakiwezekani kama Mwenyezi Mungu ameamua?
Hakuna kisichowezekana kama Mungu ameamua.
Namna hiyo Mwenyezi Mungu
Mkombozi wa siku zote,
kwa kila binadamu, yani Mwenyezi Mungu ndiyo mfalume wa wafalume katika hii dunia.
nani anakataa?
Hakuna anayebisha, huyo ndo Mwenyezi Mungu aliyenisaidia mimi na wewe.
Ndo huyo huyo.
Namna hiyo Mwenyezi Mungu kashanisaidia. Sasa wale watu waliokuwa wananiombea mabaya,
Sasa wamenuna makasiriko kama yote,
yani bado hawajasema wale wabaya wangu.
wameangukia shimo la tewa.
Namna hiyo kashetani kalikuwa kanapigana na mimi, kalikuwa akajajua kama Mwenyezi Mungu ananipigania. Kashetani kalivyomuona Mwenyezi Mungu ananipigania, kashetani kalikimbia.
Mate hapa kwanza nicheke.
Namna hiyo tunakuomba Mwenyezi Mungu, ukimkamata shetani mvunje sikio halafu.
Vunja miguu, kiuno, mbavu zote chali.
We are Klabu Bingwa, we have to speak only English. My name is Sixtoni Clatous Chota Chama aka
Dube!
Namna hiyo. Na kama unaumwa UTI sugu na unataka kupona, inatakiwa utamke jina la
Clatous Chota Chama,
namna hiyo. Na wale wanaocheza shirikisho wameumia kweli kweli kuona amefunga goli
Chota Chama mwamba wa Lusaka.
namna hiyo. Na kama usiku ukilala unaota ndoto mbaya na utaki kuota hizo ndoto mbaya, basi inatakiwa utamke jina la
Clement Mzize, Mzize, what a goal!
namna hiyo. Na kama unateswa na mapenzi, basi inatakiwa utamke jina la
Stefan!
hauteswi tena na mapenzi. Yanga wamemkanda Viwalo FC goli 4.
Hii Yanga ya wapi hii?
Hii Yanga weka mbali na watoto. Msemaji wa Viwalo FC alisema akifungwa na Yanga anaacha kazi. Tayari ameshafungwa msemaji wa Viwalo FC.
Msemaji wao ameuponza.